Waliochaguliwa kuendelea na masomo ya kidato cha tano na vyuo ni kama ifuatavyo. Mwaka 2020 waliochaguliwa walikuwa wanafunzi 24. Mwaka 2021 waliochaguliwa walikuwa wanafunzi 40. Mwaka 2022 waliochaguliwa walikuwa wanafunzi 47 na mwaka 2023 waliochaguliwa walikuwa wanafunzi 17. Mheshimiwa mgeni rasmi, shule ina mpango wa kuboresha ufaulu wa wanafunzi kitaaluma mwaka hadi mwaka na imejiwekea mikakati mbalimbali ili kutimiza adhima hii. Baadhi ya mikakati hiyo ni pamoja na: moja, kukamilisha mada zote hasa madarasa ya mitihani kabla ya mitihani ya kitaifa kuanza kila mwaka. Mbili, ufanyikaji wa majaribio ya kila mwezi kwa madarasa yote kuanzia kidato cha kwanza hadi cha nne. Tatu, kushirikiana na wazazi ili wafuatilie maendeleo ya watoto wao hasa matokeo ya mitihani yanapotoka. Nne, walimu wote kwa pamoja kushirikiana katika kuunda makundi mbalimbali ya wanafunzi kwa lengo la kusaidiana katika masomo kwa madarasa yote. Mheshimiwa mgeni rasmi, ili shule iwe na maendeleo mazuri kitaaluma, ni lazima pawepo na ushirikiano mzuri kati ya wanafunzi, wazazi na walimu. Hivyo uongozi wa shule unawaomba wazazi washirikiane na walimu kusisitiza yafuatayo kwa wanafunzi. Moja, Mheshimiwa mgeni rasmi, ili shule iwe na maendeleo mazuri kitaaluma, ni lazima pawepo na ushirikiano mzuri kati ya wanafunzi, wazazi na walimu. Hivyo uongozi wa shule unawaomba wazazi washirikiane na walimu kusisitiza yafuatayo kwa wanafunzi. Moja, utii na nidhamu kwa watu wote. Mbili, kufika shuleni kila siku na wawepo shuleni wakati wote wa masomo. Tatu, kusoma vitabu mbalimbali vya kiada na ziada ili kujiongezea maarifa. Nne, kuacha kujiunga kwenye makundi mbalimbali yanayosababisha kushuka kwa taaluma yao darasani. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mafanikio hayo madogo, shule inakabiliwa na changamoto mbalimbali ambazo kurudisha nyuma maendeleo ya taaluma shuleni. Changamoto hizo ni: moja, upungufu wa vitabu vya kiada na ziada katika masomo yote yanayofundishwa shuleni, hasa masomo ya sanaa na lugha. Tatu, upungufu wa vifaa vya michezo kama vile jezi, mipira ya miguu, pete na wavu pamoja na magoli ya chuma ya mpira wa miguu na pete. Tatu, uhaba wa thamani na ofisi, za ofisi ikiwemo meza na viti kwa walimu. Nne, upungufu wa fotokopi mashine kwani iliyopo sasa ni moja, hivyo kushindwa kumudu kurudufu mitihani kwa idadi kubwa ya wanafunzi iliyopo. Mheshimiwa mgeni rasmi, changamoto ni sehemu ya maisha ya mwanadamu na haziwezi kumalizika kwa siku moja tu. Tunakuomba uweze kutatulia changamoto ambazo ziko ndani ya uwezo wako. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Mheshimiwa Dr. Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia fedha za ujenzi wa miundombinu mbalimbali ikiwemo ujenzi wa madarasa, vyoo, mabweni na shule mpya Kigonga Sekondari ambao ujenzi wake unategemewa kuanza ndani ya mwezi huu. Shukrani zangu pia zimwendee mbunge wa jimbo la Tarime Vijijini Mheshimiwa Mwita Waitara kwa kuipigania shule hii hadi kuwezesha upatikanaji wa fedha hizi. Pia nipende kumshukuru Mheshimiwa diwani wa kata hii ya Nyanungu Mheshimiwa Tiboche Richard Lokomo kwa ushirikiano wake wa karibu na uongozi wa shule hii, kwani amekuwa msaada mkubwa katika kuipigania Nyanungu Sekondari. Shukrani zangu pia ziwaendee wanafunzi waliomaliza shule hii miaka ya nyuma kwa kuendelea kuikumbuka Nyanungu Sekondari katika michango yao ya hali na mali. Pia nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitamtaja Mheshimiwa Nyambari Nyangwine kwa msaada wa vitabu vya ziada alivyotupatia hapa shuleni.
Siku 18.
Mheshimiwa mgeni rasmi, siwezi kuwataja watu wote walioisaidia shule hii kwani ni wengi, na nipende kusema wote wanaoshirikiana na shule hii mpokee shukrani zangu na Mwenyezi Mungu abariki nyote. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho wa hafla hii tutakuomba utoe vyeti na zawadi kwa wanafunzi.
Wahitimu kidato cha 4 2024. Na pia tunakuomba utoe nasaha zako kwa wanafunzi hawa ukiwa ni mwanga wa maisha yao ya baadaye. Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Muona mama yetu akiwa huku akihamasisha michezo, akiwa huku akizungumza kwa niaba yetu, kwa nini msimlete? Nikasema nitamleta, na leo nilivyomwambia hakusita. Ameacha shughuli zake, ameacha majukumu yake, lakini ameamua aje hapa awe mgeni rasmi. Waheshimiwa wageni waalikwa, wanafunzi wetu mnaohitimu kidato cha nne, hasa wasichana 66 ambao leo mnahitimu, sina mashaka hamtaenda kutafuta mtu mwingine wa kuwa role model wenu, hamtaenda kumtafuta mtu atakayekuwa role model wenu. Leo mmempata role model wenu mzuri, kwa maana ni mzuri pia kwenye elimu, amekuwa mkufunzi kama alivyosema MC wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, akiwa anafundisha mathematics. Pigeni makofi kwa mathematics. Sio rahisi, sio rahisi. Nchi yetu ina shida kubwa ya wataalamu wa hesabu na sayansi, lakini mama huyu amekuwa mtaalamu wa hesabu na akawa mkufunzi wa chuo kikuu kwa muda wote kabla hajawa mbunge. Ndiyo maana nikasema wanafunzi wetu leo mtakuwa mmepata role model wenu mtakayejifunza kwake mazuri anayoyafanya na yale mazuri mtakayoenda kuyafanya. Ndugu mgeni rasmi, mambo yamezungumzwa mengi, na mimi sikutaka niwe mzungumzaji sana kama nilivyotangulia kusema, lakini nikaamua nikupitishe tu hayo machache ambayo yamezungumzwa. Na mimi leo nilitaka tu niwe msikilizaji kwenu, kwa sababu wamezungumza hapa. Ukianza na kile kikundi cha Ngonjera kimefundisha mambo kadhaa hapa kwa watoto wetu, kimewafundisha mambo kadhaa, nini waende wafanye na nini wasifanye. Lakini amekuja mzungumzaji wa mzee wetu Steven, mzee wa kanisa, amezungumza, ametoa usia mzuri wa nyimbo nyingine na mambo mengine yaliyofanyika hapa, na wazungumzaji wengine wote wamezungumza yote yale niliyokuwa nimeyapanga kuyazungumza mpaka nikaishiwa. Kwa hiyo nikawa nakaa hapa na tafakari nitazungumza nini kwa hadhara hii iliyo mbele yetu. Kwa kuwa sasa wewe ni mgeni rasmi, Nyanungu Sekondari hii mafanikio yake ni hawa wazee waliokaa hapa, wazazi waliokaa hapa. Wazazi, jipigieni makofi kwa kazi nzuri mlioifanya. Mmelipa kodi zenu, mmelipa kodi zenu, ndiyo mafanikio ya kata hii. Na mimi nilishawaambia nyinyi walipa kodi, nyinyi ndiyo mabosi wetu. Tukilipwa posho tunalipwa kodi zenu, tukijenga madarasa tunajengea kodi zenu. Na leo kupitia kodi zenu, ukianzia pale kwa wale wazazi ambao ndio mara ya kwanza wao kuja hapa, ukaanzia pale, ndio maana leo nina furaha. Ukianzia pale kwenye ile kona, ukianza pale ukaenda ukafika mwisho, ukatoka ukapiga hivi ukafika hapa mwisho, ukatoka. Na leo ukitoka hapo uwe balozi, uone kodi zako inafanya kazi hapa Nyanungu Sekondari. Ukitoka hapa nenda hapo nyuma, utakuta mabweni, utakuta vyoo vimejengwa kwa kodi zenu. Hongereni kwa kulipa kodi. Hayo ni mafanikio tuliyoyapata kwa miundombinu ya shule hii. Ukishuka kidogo utakuta kisima. Leo mwanafunzi hatembei na garo ni kuleta maji hapa. Tumechimba kisima kirefu, tumefunga pampu, maji yako hapa. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, shule hii pia tumeisajili kuwa high school kwa maana ya kidato cha 5 na cha 6. Mwakani inawezekana hao watoto wakaanzia hapa kidato cha 5 na kidato cha 6, na ndio maana tumejenga mabweni mawili tayari, na sasa tuna fedha kwenye akaunti zaidi ya milioni 271 kwa ajili ya ujenzi wa mabweni mengine. Tunayo fedha kwenye akaunti ya shule hii zaidi ya milioni 105 kwa ajili ya madarasa na vyoo 12. Tunayo fedha milioni 64 laki 4 kwa Ajili ya madarasa mawili na vyoo vingine 8. Pigeni makofi kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Hiyo ndiyo baadhi ya mambo tuliyoyafanya. Lakini shule hii leo tunaipigia makofi, imezaa shule nyingine Kegonga, tumepata milioni 584. Pigeni makofi kwa wananchi wenu. Na shule hiyo tayari imeshapata mafundi mheshimiwa rasmi, inaanza kujengwa mwezi huu. Mwezi wa kwanza watoto wa Kegonga, watoto wa Nyandage na baadhi ya watoto watakaotaka kujiunga hawatakanyaga hilo tindiga letu, watasoma hapo hapo Kegonga. Ndugu zangu, mgeni rasmi, nimetaka nikupitishe haya mjue mnapokaa bungeni hamkai mnapiga kelele bure. Zile bajeti mnazotenga zinakuja kwetu moja kwa moja na utekelezaji wake unafanyika. Unaporudi bunge hili ambalo linaenda mwezi wa 10, utakutana baadhi ya changamoto chache chache kama walizozungumza, kwa maana tunao upungufu wa walimu, tunao upungufu wa baadhi ya miundombinu, lakini ninachotaka kukuhakikishia tunapoenda kuanza kidato cha 5 tumepata zaidi ya milioni 100 kwa ajili ya kujenga bwaro. Watoto wetu watakuwa na wanalia mle ndani. Zaidi ya milioni 100 takaojenga bweni kwenye shule hii. Ndugu mgeni rasmi, nisije nikazungumza hata yale ambayo wewe ulipaswa kuyazungumza, lakini nikupitishe ili iwe rahisi wewe kupitamo humo na kusisitiza na kuchukua yale ambayo unaweza kuyabeba. Mheshimiwa mgeni rasmi, zimezungumzwa changamoto ambazo ni za kwetu za halmashauri, nimezichukua, lakini niwahakikishieni wanafunzi kwenye risala lenu mmezungumza upungufu wa viti na meza. Nitaka kuhakikishia kupitia bajeti tuliyoitenga, kupitia fedha za CSR, tunatengeneza madawati 12,000 kwenye halmashauri yetu ambayo tutagawanya shule zote. Tunatengeneza viti na meza 8,400 ambavyo vitagawanywa na shule yetu itakuwa hiyo tatizo limeisha. Na mimi niwahakikishieni wale wa kidato cha tatu, cha pili, cha kwanza na wale ambao tunapokea mwakani hawatakaa kwa shida. Hongereni wapiga kura wetu, mtakaa sehemu nzuri. Lakini lingine limezungumzwa na vitabu, Sio mgeni rasmi, tunataka kusummarize hapa. Changamoto ni nyingi. Mimi niwahakikishieni kama diwani wenu, kama mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata hii, nitashirikiana na mtu yeyote, mdau yoyote, bila kujali itikadi yake, yuko chama gani, yuko dini gani, mrefu wa kiasi gani, mfupi wa kiasi gani na mnene wa kiasi gani, kutatua changamoto ambazo zinatukabili kata ya Nyanungu. Na katika kuanza mwaka jana pia tulimweleza mdau wetu wa maendeleo Nyambali Nyangwini, akaja akatuahidi kutusaidia vitabu. Vitabu vya awali vya kiada na ziada vimeisha kuja shuleni hapa. Lakini pia ametuahidi tena awamu hii tena analeta vitabu vya kiada na ziada kwenye shule hii. Sanjari na hayo, nimezungumza pia, tunaye mdau mmoja amezungumza ambaye amesoma shule hii, Dr. Mwita Sospeter Mkami, naye alishare na sisi, amesema kama mdau atapunguza ile adha ya vile meza viti vilivyozungumzwa hapa kwa ajili ya staff, atavileta na atavikabidhi yeye mwenyewe. Mheshimiwa mgeni rasmi, mengine nadhani ni ya kwako. Photocopy machine sisi tuliosoma hapa Nyanungu Sekondari walikuwa hawana kabisa. Ili uliosikia moja ni wale tuliosoma hapa ndio tumeileta. Kwa mengine haya ni ya kwako. Lakini wakati namalizia nikawa najiuliza kwa jinsi hawa wazazi na wabosi wangu, wapiga kura wangu walivyofurahi na wakacheza, sasa mimi na waungaje mkono? Hiyo ndio nilikuwa nawauliza.
Nilikuwa nakaa hapa nawaza, watoto wameimba vizuri, wanaenda kwenye mitihani, sasa mimi nitawaungaje mkono? Nikakaa hapa nikafikiri kwa haraka haraka tu kwamba angalau basi wazazi hawa mgeni rasmi wanachanga chakula kwa ajili ya watoto hawa, ili angalau waendelee kupata chakula kidogo hapa na waendelee na masomo ya jioni. Nikasema wakati ule wa mtihani na mimi nitawaunga wazazi hawa kwa kiroba cha mchele kilo 60 ili watoto hawa wakati wanafanya mtihani waweze kupata chakula hapa.
Makofi kwa diwani wetu, makofi kwa diwani. Kwa hiyo tunategemea kupata matokeo mazuri. Mule ubwabwa alafu mfeli.
Na hicho kiroba cha mchele maana yake nakimaliza hapa na mkabidhi headmaster, anakaa nacho, sio ahadi, ili ikifika siku ile nyinyi mnadai chakula, nyinyi kazi yenu ni kuongeza, wazazi wanaongeza kidogo ili angalau muendelee kuwepo. Lakini la pili, mheshimiwa mgeni rasmi, ni kwamba watoto wetu wa kike nao, mimi wakati nasoma hapa namaliza kidato cha 4, niko kwenye chumba cha mtihani.
Ya Nyanungu Sekondari, waheshimiwa wote, meza kuu, itifaki ikiwa imezingatiwa, waheshimiwa sana wazazi ambao wanafunzi wetu wanaenda kuhitimu leo kidato cha nne, waheshimiwa waalikwa, wanafunzi wa Nyanungu Sekondari, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema. Asalamu alaikum. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana. Kipekee namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuweza kunipatia fursa hii leo kusimama katika kijiji hiki cha Nyamombala, kata Nyanungu, kwa kupewa heshima ya kipekee kabisa na uongozi wa shule ya Nyanungu Sekondari. Nasema hivi kwa sababu natambua graduation au sherehe nyingi za mahafali ya vijana wetu wa kidato cha nne mara nyingi zinaanza Oktoba katikati kuendelea. Lakini ndugu zangu wa Nyanungu Sekondari walinitafuta wakataka kujua kama naweza kushirikiana nao. Nikasema nina utayari, nikamwambia Mheshimiwa Diwani nina utayari kuliko utayari wenyewe. Lakini nikawauliza mnataka mfanye lini? Wakanitajia tarehe ambazo sitakuwa hapa Tarime wala sitakuwa hapa nchini, kwa sababu natarajiwa kusafiri kwenda Switzerland, Geneva, kushiriki mkutano wa Umoja wa Mabunge Duniani. Mimi ni mjumbe kuanzia tarehe 8 mpaka tarehe 20. Kwa tukateta na uongozi wa shule na Mheshimiwa Diwani, tukaona iwe tarehe 3 ili na mimi nije hapa Nyanungu, kwa sababu nimewakumbuka sana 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 Nyanungu. Wakati nikiwa mbunge wa viti maalum 2010 2015 nilikuwa nikipita pita sana, nikipita sana Nyanungu na maeneo yote ya huku Bwiliki. Lakini niwaibie siri tu, bibi yangu mzaa baba anaitwa Nyamritonye, chimbuko lake ni huku kwenu. Lakini dada yangu nayemfuatia Robi Matiko ameolewa na Brown Gati Marwa, kwao ni pale Mriba, kwao ni huku huku kwenu. Kwa kipindi kile nikiwa nikifika huku naona nipo kwetu. Sasa walivyonialika nikasema hebu jitahidini muone ratiba yangu ni vipi naweza kushiriki. Wakajitahidi wakasema tarehe 3 ni mwafaka kabisa. Na namshukuru Mwenyezi Mungu leo nipo na nyie, nimejumuika na jumuiya ya Wananyanungu, wazazi, waalikwa na watoto wetu. Kipekee niwapongeze vijana wetu, wanafunzi wanaoaga wanafunzi wenzao, Kwa mashairi yenye jumbe mbalimbali, kwa ngonjera, kwa ule wimbo wa yule ndugu yetu Dunia na mwenzake wenye ujumbe mzuri sana, na wale watoto wana talent kubwa sana, wameweza kupita kwenye zile vina, lakini wakapeleka ujumbe mzuri sana sana. Na mnaweza mkashangaa kwa nini simama ule wimbo mimi huwa naupenda sana maudhui yake, lakini walipokuja kuchagiza na ujumbe kwa kaka zao na dada zao, nikasema Nyanungu hata kama iko kando kando ina vipaji vingi sana. Hongereni sana. Lakini wamekuja hawa wa mwisho hapa na wenyewe na talent mbalimbali kuonyesha profession mbalimbali, wameonyesha ualimu wanavyofanya darasani na jinsi uelewa wanafunzi ulivyo mbalimbali. Tunamwona ndugu yangu Ana, yeye yuko vizuri kwa masomo ya arts, lakini yule kijana mwingine yuko vizuri kwa masomo ya science. Kwa hiyo inaonyesha uhalisia wanajamii, hata watoto wetu hao wanaenda kumaliza. Kuna wengine wako vizuri sana kwa masomo ya sayansi, kuna wengine wapo vizuri kwa masomo ya arts. Hata hiyo combination yote ndio baadaye inatolea matokeo mazuri ambayo mkuu wa shule ameeleza hapa. Nyanungu tumekuwa tukiongoza katika wilaya yetu hii kabla hatujatetereka mwaka jana. Kwa hiyo nakupongeza sana. Hizi talent hapa sio tu zimeonyesha kwenye ualimu, zimeonyesha kwenye hata mambo ya dini, tumeona wametuombea hapa, tumeona mambo ya utabibu, tumeona mambo hata ya shughuli za kijamii na kiuchumi, wakulima, na wameonyesha jinsi Wakurya hivyo tradition yetu. Hano chisiri chigimo hondo peto bakali kitoko kora. Obosala tukwira si tumeona hapa. Kwa hiyo imeonyesha hata tamaduni zetu za Kurya jinsi zilivyo. Kwa hiyo nawapongeza sana mkuu wa shule, lakini na vijana wetu wa Nyanungu kwa vipaji mbalimbali. Lakini zaidi ile talent pia imeonyesha michezo. Mimi ni mwana michezo mahiri sana. Na napenda michezo. Na naamini katika michezo. Kwanza michezo ni afya, lakini michezo ni ajira kama tukiitumia vizuri. Wananchi wa Nyanungu, vijana wetu wale wawili wamekuja hapa wakionyesha talent yao katika football. Yule binti ameni-inspire sana. Nimempenda bure. Na niseme mwishoni nitatamka kwa sababu risala yenu imeeleza hapa. Tunataka pia tuinue mabinti zetu katika hata mipira ya miguu, sio tu kwa kina baba, kiamini kwa maana ya vijana wa kiume, lakini hata vijana wa kike. Tumemwona hapa amepiga, in fact amepiga danadana kuliko hata yule wa kiume, ingawa alikuja akashtua kidogo afu baadaye akamisi mpira, kitu tukajua ni katika kuonyesha madoido kwamba anajua mpira sana. Tuwapigie kwa pamoja makofi hawa vijana wetu. Lakini pia niwapongeze waliopewa fursa ya kutoa risala mbalimbali, nikianza na mwinjilisti Steven. Yule kwa upande wa wazazi, kuna mama alikuja hapa na upako mkubwa sana. Hata mimi nikafarijika sana kuona yale madini ambayo ameyatema, lakini akijumuisha na mambo ya Mungu. Lakini hata nimshukuru mzazi wa kiume pia ndugu yetu na mwanafunzi ambaye ametupitisha kwenye vifungu mbalimbali ambavyo na imani wahitimu wetu wa kidato cha 4, lakini na wazazi tutayabeba yale yote maudhui ambayo yamesemwa hapa leo, tuende tukayaishi kwa mustakabali wa watoto wetu kuendelea mbele baada ya form 4, lakini hata wale ambao wako form 3, form 2 na form 1 waweze kufanya vizuri zaidi. Ndugu zangu wana Nyanungu, tumesikia kutoka kwa watendaji mbalimbali, mtendaji kata, mratibu wa elimu, mheshimiwa diwani, mkuu wa shule na yule alitoa wasaa kwa niaba yake, mwalimu mkuu wa Kegonga kama sikosei, na wengine wote ambao wamepewa fursa ya kuongea hapa. Tunawashukuru sana kwa yale wote ambao wameongea hapa. Na mimi kama mgeni rasmi kuna mengine nimeyachukua, hasa yale ya changamoto ambayo yameainishwa na wasoma risala, lakini na mheshimiwa diwani na wengine wote. Nimshukuru pia ndugu yangu wa ulinzi na usalama hapa kwa kuweza kujumuika nasi. Tukimwona yeye tunajua kwamba tuko salama, si ndio? Basi sisi tuko karibu na mpaka mpaka hapa kidogo. Kwa hiyo tukimwona wewe tunashukuru kwamba tuko salama kabisa. Ndugu zangu wananchi wa Nyanungu, na hasa hususan ambao tumepata fursa ya kuhudhuria mahafali haya ya kidato cha 4, Mheshimiwa diwani ameeleza bayana kwa kipindi chake Ni jinsi gani si tu Nyanungu, lakini mimi nimepata WhatsApp pembeni alinieleza ni jinsi gani wameweza kupata fedha kwa ajili ya miradi mbalimbali. Sasa kwa sababu amesema sitachukua muda mwingi kupitia, lakini nikupongeze kwa dhati sana kwa haya yote ambayo umeeleza hapa. Bila Wananyanungu kukaa kwenu kwenye vikao vya vijiji, kata, bajeti yenu na kuonyesha uhitaji na baadaye kumtuma mheshimiwa diwani kama sauti yenu kwenda kuwasemea, maana utaratibu ulivyo, akishasemea kwenye halmashauri ya wilaya yanachukuliwa yanakuja kule taifani, kwa maana ya bungeni, tunapitisha bunge kwenye bajeti ya TAMISEMI, tunaangalia walisema vipi. Kwenye bajeti ya Wizara ya Elimu tunaangalia Nyanungu wamesema nini, na tunaweza kupitisha mafungu yao ambayo yakishatoka hapa yanaenda mkoani, kwa maana ya RCC, yakitoka hapa yanaenda wilayani, DCC baenda mkoani, RCC, na baadaye yanakuja kule bungeni. Sasa msipokaa kwenye vikao vyenu mkaainisha haya, leo usingeweza kusikia, kwa sababu bila kuonyesha changamoto ina maana haya maendeleo yasingeweza kuja. Mumpigie makofi kijana makini sana wa Nyanungu ambaye mlimwamini mkampa udiwani, na kwa kweli ni kijana ambaye anashirikiana na mtu yeyote bila kujali itikadi yake ya kisiasa. Amekuwa akishirikiana na mimi kwa mambo ya kijamii, ameeleza hapa. Kwa hiyo ushirikiano wake unasaidia. Hapa akisema mbunge wa jimbo husika Mheshimiwa Waitara, na mimi nikasimama kama mbunge wa viti maalum mkoa wa Mara kule bungeni. Waswahili wa kule pwani wanasema jambo kulitemea mate sana linaonekana kwamba linahitajika lifanyiwe kazi. Kwa hiyo tukitema mate kutoka engo zote, ndio maana mmepata hiyo miradi yote ambayo mmeeleza hapa. Kwa hiyo kipekee nikupongeze sana. Lakini zaidi nipongeze serikali ya awamu ya sita kwa sababu ingeweza kupeleka kwingine na imetuletea hapa, inatupa uhalisia kwamba tunaona kodi zetu zinaenda wapi, walau tunaona vitu ambavyo unaweza ukavishika. Ameeleza hapa kwa wingi sana, kuna miradi mingi imeletwa hapa ya milioni nyingi, mpaka wanajenga shule nyingine ya sekondari Kegonga, ili kuna kipindi wazazi wamesema hapa wanatembea umbali mrefu sana, na hata wanafunzi wetu hapa wanapata kisingizio kwamba ni parefu tenda isu kuli uyanko legintu keno. Sasa tunawajengea na kule Kegonga kupunguza mwendo wa kutembea, ili watoto wetu wa kata ya Nyanungu muweze kusoma na tuweze kupata watoto wengi kutoka Nyanungu ambao wamebobea kwenye taaluma mbalimbali, na tukiwa na wasomi wengi tutaona maendeleo. Nyanungu ya leo nimepita sio kama ya miaka ile wakati napita nikiwa mbunge wa viti maalum. Tujipigie makofi sana. Kwa hiyo naipongeza serikali kwa miradi mbalimbali ambayo imeleta hapa. Tunaambiwa imejenga mabweni na inaenda kuwa hii shule inaenda kuwa shule ya kidato cha 5 na cha 6. Ni jambo jema sana mkiwa na high school hapa. Watoto wetu wanakaa hapa hapa, watembee muda mrefu. Ina maana hawa form 4 wakimaliza, wakifaulu vizuri tunawarudisha hapa hapa. Wakimaliza wengine wataenda shule zingine, lakini hatutakuwa na upungufu kwamba hatuna high school. Watoto wetu wengine watabaki hapa, tutachukua na kata zingine, Tarime itaenda kuneemeka zaidi na zaidi. Kwa tunapoipongeza serikali, lakini tunakupongeza na wewe mheshimiwa diwani wa kata hii, lakini hata na management ya shule hii, kwa sababu iliweza kuainisha uhitaji wake na wao wakaweza kuzingatia. Lakini pia mheshimiwa diwani ameniambia serikali imeleta fedha kwa ajili ya shule ya msingi ya Getena. Sasa lazima tuwe na shule ya msingi nyingi ili ziweze kuleta watoto sekondari. Hatuwezi kujenga shule ya sekondari alafu tuwiki tulemke abana kutoka kata zingine kuja hapa. Kwa hiyo nalo ni jambo la kupongeza ndugu zangu. Ni bila kupoteza muda sana, wahitimu kwa maana watoto wetu wa kidato wametoa risala lao hapa, lakini uongozi wa shule hii kupitia mkuu wa shule nao pia wamenipa risala yao hapa kama mgeni rasmi. Lakini pia nimeweza kusikiliza na hotuba mbalimbali za wazazi ambao wamepewa kuongea. Nikianza na risala ya wanafunzi ambao wameainisha changamoto mbalimbali, lakini wameonyesha dhahiri kwamba walianza wengi, wengine hawakuweza kufanikiwa kwa sababu mbalimbali ikiwemo utoro.
Na wakati napitia takwimu hapa ambazo zimeainishwa kwenye risala ya mkuu wa shule, imeonyesha watoto wa kiume walianza 52 na leo wanaenda kumaliza 39 tu. Na wakati nateta na mwalimu na mkuu wa shule hapa ameniambia kwanza kuna wengine hata wameweza kuhamia. Lakini kamdadisi kwa zaidi chanzo cha watoto hawa kuja kutokumaliza. Akaniambia utoro ambao unasababishwa na mambo mbalimbali. Moja ikiwa, ndugu zangu wazazi na mnisikie, moja ikiwa wanaona ni bora waende kwenye migodi, mgodi wa Kenya na mgodi wa Nyamongo, wakafanye vibarua. Wakafanya vibarua wapate pesa. Yaani kwao wanaona ni bora wafanye vibarua katika umri wao mdogo kuliko kusoma. Ndugu zangu, elimu ndio kila kitu. Ukipata elimu kwa ufasaha utakuja kuwa mchimbaji mzuri wa madini hapo mbeleni, huku ukiwa na taaluma yako. Diwani wetu hapa ana taaluma yake, lakini leo si mheshimiwa diwani. Mimi hapa simeambiwa mimi ni mhadhiri wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, lakini niamua kuingia kwenye siasa, ni mbunge. Leo nikiacha nitarudi kwenye kazi yangu. Elimu ndio kila kitu. Sasa niombe sana, na mkuu wa shule wakati anatoa risala yake hapa amesema kuna mambo ya kushirikiana baina ya wazazi, walimu na wanafunzi, na ametaja mambo manne. Niwaombe sana ndugu zangu, baba zangu na mama zangu, tushirikiane. Watoto wakiwa shuleni wako chini ya walimu, watoto wakiwa majumbani tuwasaidie, tuwaeleze umuhimu wa elimu, ili mwisho wa siku Nyanungu, Tarime, Mara na Tanzania tuwe taifa la watu walioelimika, kuweza kuwa na watoto wetu ambao wana ujuzi kwenye nyanja mbalimbali. Mmeelezwa hapa, siku zijazo chache tuna profesa kutoka Nyanungu. Tunataka tuwe na maprofesa wengi kutoka Nyanungu. Tunataka tuwe na watu wenye PhD wengi kutoka Nyanungu. Leo ametajwa Dr. Mwita hapa, ni kijana amesoma hapa, ni mhadhiri kule Tanga, ameamua kuchangia viti 11. Hebu washumu hao watoto ambao wanamaliza leo waende wamalize elimu zao, wafikie ndoto zao. Tutakuwa tuchangishani, tutakuwa tunyanyani, si wango ngoko si nini kuchangia. Watoto wetu wanaweza kumaliza, kama vile Tibocha amesema hapa kwamba kuna wanafunzi waliomaliza hapo wamejichanga, wakafanya miundombinu ya choo ikawa vizuri, wakafanya miundombinu ya photocopy. Tuzalishe wengi, Nyanungu iweze kufika mbali. Au bolongo kwamba tobane tubadilike. Dunia sasa hivi ni ya kidijitali. Lazima tuwe na watu wenye utambuzi ambao wanaweza wakachakata mambo ya kijamii, kiuchumi, kisiasa, wakaweza hata wakachakata wakaona huyu ni kiongozi bora, huyu si kiongozi bora, huyu ni anaweza akatusaidia tukavuka, ni mtendaji yuko vizuri, huyu sio mtendaji yuko vizuri. Tunaweza kuwa na vijana ambao wakatusaidia hata kwenye sekta binafsi. Kuna kijana yuko hapa Tindo Michael, nafikiri kwao ni hapa hapa Nyanungu, hapa jirani. Ni mdogo huyu, ni mdogo wangu, tunawasiliana sana. Amemaliza lakini ameajiriwa kwenye sekta binafsi. Ni kijana ambaye anasaidia sana. Hata kuna jukwaa letu la Jambo Tarime. Ni kijana ambaye unaona na maono ya mbali, ametoka hapa Nyanungu. Kuna kijana mwingine anaitwa Chata Godfrey John wa Kangaliani, eh? Ni kijana pia amesoma hapa hapa Nyanungu. Tena hata tukiwa tunataniana anasema mimi mwaka 2009 nimepata division 1 ya point 15. Na sasa hivi ni daktari yuko huko Tanga, ametoka Nyanungu hapa. Sasa lazima tuwe na hawa watu wengi. Inawezekana, inawezekana kabisa. Inawezekana kabisa vijana wetu. Tunaomba sana. Maisha ya kwenda mgodini, kwanza kuna riski nyingi vijana. Kuna siku nilisoma hapa, wengine wamefunikwa huko Kenya wakaletwa maiti hapa. Wengine wanauawa kila siku huko Nyamongo. Kwa nini ukimbilia hayo mambo sasa hivi? Tusome. Tusome, iwe elimu ni kipaumbele namba 1, 2 na 3, tuje tuisaidie jamii yetu ya Kurya. Si ndio? Lazima tusaidie jamii yetu ya Kurya, jamii yetu ya Nyanungu isonge mbele. Mtoto akielimika hata pale nyumbani, nyumba za manyasi zinapungua sana. Kuna wengine Mungu anawabariki.
Lakini hizo ni kesi ndogo ndogo sana. Wengi wananeemeka baada ya kupata elimu. Elimu ndio kila kitu. Na hata nimejaribu kumuuliza mkuu wa shule hapa, ameniambia motto wa shule yetu, you strive for excellence. Jitihada kwa ubora, si ndio? So if you are striving for excellence, you should aim and know your ambition, who you want to be in life. Mnanisikia watoto wangu wa form 4? And then you live your dream. Ili mzazi wako asije kulaumu kwamba nimempeleka fulani baada ya form 4 tuasubiri matokeo na matokeo yanatoka na division 1 2 mjamzito. Matokeo yanatoka na division 1 2 mhalifu, mhujumu uchumi umekamatwa sijui. Hatutaki hayo mambo. Sisi tunaelewana? Tunaelewana? Nikirudi kwa upande wa kike na wazazi, naomba sana mabinti zetu hawa form 1 mpaka form 3 na hata ambao wanamaliza tuwalinde sana. Tunahitaji mtoto wa kike na mtoto wa kiume wote wapate elimu kwa manufaa yao na kwa manufaa ya taifa lao. Mimi nayezungumza hapa, mimi sababu mtu anaweza kumanga anga unaochumba kama alivyosema Tiboche na elimu yake hakutaka kuielezea hapa. Mimi pia nimezaliwa na nimemaliza elimu yangu kule Susuni Nyabirongo, Bunchali Mbalela. Nimemaliza kule Nyabirongo, nikafaulu, nikaenda Msalato Dodoma. Nikatoka Msalato Dodoma nikaenda Nganza Mwanza. Baada ya pale nikaenda chuo kikuu nikamaliza, nikabakishwa kwa mhadhiri pale chuo kikuu cha Dar es Salaam. Lakini tangia nikiwa msingi nilitamani sana siku moja nije kuwa chachu katika jamii yangu. Kwa hata mabinti zetu muishi mkitamani kuwa chachu katika jamii yetu. Wewe waweza kudanganya, wewe mrembo sana, numuyulingi kabisa, wabu mwisike utetwe, ukatae, kataa kabisa. Na sisi Wakurya wanatusema sana, na hii nitalisema hapa. Tuache mila potofu za zamani. Mila za ukeketaji zimepitwa na wakati, na alisema wazi nikiwa binti yenu wa Kikurya kabisa. Ukishamkeketa binti kuna madhara matatu: madhara ya kisayansi ya kibiolojia, madhara ya kisaikolojia, lakini madhara ya kijamii. Ukishamkeketa binti kwa jamii yetu, anajiona ameshakuwa mwisiki. Hasa akishakuwa mwisiki, anajiona tayari ameshakuwa mtu wa kutaka kuolewa. Akishakuwa mtu wa kutaka kuolewa, hawezi kuja darasani akaconcentrate. Lazima aseme sasa hivi elimu huku pembeni na bai bwana mwisiki lazima niolewe, numusacha ngutuna wachumba wengine wanakuja. Mimi mwenyewe nilivyokuwa niko nasoma Msalato, walikuja wachumba wengi, wengine wametoka TANAPA wanataka kunioa. Namshukuru Mzee Matiko alisimama. Sasa ukishakuwa mwisiki wanakuja wachumba mbalimbali, umependeza. Si unajua ukishatoka yale mambo unapendeza pendeza, mwezi mmoja ufanye kazi, uongo kweli? Mbona unakuwa mwisiki kamili kabisa eh? Wachumba wanakuwa kama wote. Unaona kweli bora niache shule, bora niolewe. Unamkatisha ndoto yake. Labda ni pilot, labda ni mwalimu, labda ni daktari, labda ni injinia, labda ni mwanasheria. Unawakatisha ndoto mabinti zetu. Hizi mila ninashukuru zimeenda zikipungua, tuziache kabisa. Mbona hatutoki masikio sasa hivi? Tunatoboa masikio. Sasa kwa nini tusiache hizi mila zingine? Kama hatutoboi masikio, tuache mabinti zetu wasome. Hiyo nimesema kijamii. Ukija kisaikolojia, hawa mabinti mkiwa keketa wakafanikiwa form 4, form 6, wakifika huko mbele wanaafektika kisaikolojia. Si mambo haya yanayozungumzwa kila siku? Akikaa hivi sana najua kwamba hata akiwa anaenda leba sana najua kwamba kuna siku mimi nimetembea pale gerezani wakasema, kana watu bano baragambiga. Unajua ukishaenda gerezani lazima uvuliwe nguo zote ufanye nini? Sasa lazima ni masharti, lazima uvuliwe uchi, uangaliwe kama una simu au una vitu ambavyo havihitajiki kule. Gereza Tarime akasema, mheshimiwa mbunge, tukija huko wanatudhalilisha. Kwa nini? Wanatulazimisha waone kama tumekeketwa. Kumbe sio, ni Tanzania nzima hawana mashine. Ukifika pale lazima ufanye nini? Uvue nguo zote afu uchuchumae. Mimi nazungumza kwa ujuzi, nilienda gereza Segerea, walinivua nguo zote nikachuchumaa. Sasa wale ndugu zetu wakichuchumaa sema wanachunguzwa kama wamekeketwa. Hiyo ni nini? Saikolojia. Hiyo ni saikolojia wameafektika, si ndio? Tusiwatoche watoto wetu kisaikolojia.
Hizi mila potofu tuachane nazo, zinaenda zikipungua, natamani sana ziishe kabisa ndugu zangu, na inawezekana, inawezekana. Lakini pia kibiolojia nayo ina madhara, tuache kama tulivyoacha kutoga masikio, tuache na hizi mila zingine. Sisi tumeelewana ndugu zangu wateleleka, tunatumai nyie mtafika mbali zaidi, si ndio? Mnaahidi hivyo eh? Kwa kumalizia, nizungumze kuhusu risala ya shule sasa, na nijibu risala ya shule ambayo imeainisha mafanikio, maombi kwa wazazi, lakini na changamoto mbalimbali ambao wako nazo. Changamoto ya kwanza, upungufu wa vitabu vya kiada na ziada ambavyo diwani ameshavisema kwamba suluhisho limepatikana. Tumpigie makofi mheshimiwa diwani. Changamoto ya pili ni vifaa vya michezo ambavyo ameainisha hapa, na mimi kama nilivyosema awali ni mwanamichezo. Hata nilivyoalikwa hapa kabla sijasoma risala nilikuja na baadhi ya vifaa vya michezo, na nashukuru hata mheshimiwa diwani na yeye amekuja na vifaa vya michezo, na hata kwenye talent kuna vijana wameonyesha talent ya michezo. Sasa katika upungufu huu waliainisha netball, football na volleyball. Mheshimiwa diwani amekuja na jezi za netball hapa. Mumpigie makofi jamani, wana Nyanungu. Ni njaa au ni nini? Nyanungu mbona ampigi makofi? Makofi yanachangiza tutoe zaidi, turudi na hela zetu hapa. Na mimi sasa ametoa jezi ya netball, lakini na mimi nimekuja na jezi ya netball, kwa hiyo zinakuwa netball mbili hapa. Nimekuja na jezi ya football, lakini nimekuja na mpira wa netball miwili, mipira ya netball miwili, mipira ya football miwili, mpira wa volleyball mmoja. Ndugu zangu, Tiboche Mheshimiwa diwani alimpongeza mdau kaka yetu, ndugu yetu, tuko naye Jambo Tarime. Baada ya ule mwaliko na kuja huku, alisema neno kwa Tiboche, lakini hakuishia kwa Tiboche tu. Na mimi naye aliniunga jezi ya football ambayo nimeleta hapa. Anaitwa CPA James Igoti. Kwa kweli tumshukuru sana. Lakini kijana wenu Tindo aliniunga mpira mmoja wa football. Kwa makofi mnanipigia, lakini kuna kijana wenu Tindo Michael naye ameweka mkono wake. Lakini ndugu yetu Olinga, Samson Olinga naye aliweza kutuunga mkono wake hapo kwa kutoa jezi, kwa kutoa mpira wa netball, mipira miwili. Kwa hiyo hapo tumebakisha kwenye risala ya mwalimu, tumebakisha jezi ya volleyball, tumebakisha magoli kwa maana zile goal post za football na netball. Sasa kwa sababu katibu wa Matiko Foundation alikuwa hapa akajinafasi kuwapotezea na muda wenu kidogo kumsikiliza, naomba nichukue hili jezi ya netball ya volleyball nitaleta mimi, lakini magoli ya mpira wa miguu na pete tuipeleke Matiko Foundation. Nitawaomba ni wadau wa maendeleo. Ile uhaba wa samani kwa maana namba 2, namba 3, namba 1, namba 2 tushapata suluhisho tayari. Changamoto ya uhaba wa samani tayari wameshaonyesha. Ndugu yetu Dr. Mwita Mkame ameshatoa viti 11. Mheshimiwa diwani, nyie ni watu wazito mpaka mna maprofesa, ma PhD holder.
Ila samani libebeni, lipeleke kwa watu waliomaliza hapo. Cha nne, naomba pia nikibebe mimi, upungufu wa photocopy machine. Upungufu wa photocopy machine, hii changamoto naibeba nikiwa mkurugenzi wa Matiko Foundation, tutawaletea photocopy machine hapa. Kwa changamoto zote walizozalisha mkuu wa shule tumezipatia suluhisho au ufumbuzi. Kazi kwake kuhakikisha watoto wetu wanafaulu, walimu wanafundisha kwenye mazingira mazuri, na yeye akishapata furniture zile za kukalia, ina maana mbavu, mgongo haumi, na watoto wetu wanaendelea kufaulu sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, bila kupoteza muda wenu, nikitambua mmechoka sana, tumekaa kuanzia asubuhi. Nipende kuwashukuru sana wazazi ambao mmehakikisha kwa shida na raha watoto wenu wanasoma mpaka wanaenda kuhitimu kidato cha nne kwa kuanza mitihani yao tarehe 11 mwezi wa 11. Tunavyoendelea kusubiri watoto wetu waanze mitihani, tuwaweke katika sala, tuhakikishe Mwenyezi Mungu anawalinda, anawapa afya njema. Tunaposherehekea mahafali yao leo, wabaki jinsi walivyo, bali waongeze maarifa ili kuanzia tarehe 11 mwezi wa 11 wakafanye mitihani yao kwa ufasaha zaidi na waweze kufaulu. Nikupongeze Mheshimiwa Diwani kwa kuweza kuchangia kiroba cha mchele kwa ajili ya watoto hawa kukaa hapa. Basi na mimi nikuunge kiroba cha mchele hata kama kwa kijainishwa kama ni changamoto, ili watoto wetu hawa kwa huu mwezi mmoja wasipate kisingizio cha kutokufanya vizuri na kubaki hapa shuleni. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Lakini ndugu yetu alitaja hapa, mimi ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Mara. Naipenda sana jamii yangu ya Mara na naheshimu sana haki za binadamu na natamani sana fursa zilizopo ndani ya nchi yetu ndugu zetu waweze kuneemeka. Sasa pale ambapo ndugu yangu Tiboche na katika vyombo vya habari nilivyokuwa naona madhira tunayoyapata kwa hii mbuga yetu ya Serengeti, kwa kweli tumeshirikiana. Tiboche ambaye ni diwani wetu wa Nyanungu na viongozi wengine wenye viti wa hapa wa vijiji na kata jirani za hapa, tumeshirikiana sana pamoja na Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la vijijini kuhakikisha tunasema na kuonyesha madhira wanaopata ndugu zetu wanaozunguka mbuga ya Serengeti, sio hapa tu Nyanungu, lakini wanaopakana wale wa Bunda na wale wa Serengeti, kuhakikisha wananeemeka zaidi kuliko kupoteza ndugu zao, kupoteza mifugo yao, kulemazwa na vitu vingine. Tunaishukuru serikali. Mara mwisho nimeongea kwenye bunge la bajeti, wakaniahidi wanaenda kufanya kazi, wakasema wanaunda tume, na kweli mimi nafuatilia, ingawa bado hajatoa ripoti, lakini tangia kipindi kile haya matukio yamepungua sana. Na Mheshimiwa Diwani, unaweza ukasema matukio kwa sasa hivi, unyanyasaji ule ukilinganisha na huko nyuma umepungua sana. Ndivyo tunavyotaka tupate neema zaidi kuliko kupata madhira zaidi katika jamii. Sawa ndugu zangu, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Nikidadisi kutaka kujua ufaulu wa watoto wetu, si tu kwa form 4 bali kuanzia form 1 mpaka form 4, nikitambua kwamba tuna mitihani ya kitaifa kwa kidato cha 4 na kidato cha pili, na tunawatakia kila la heri, Mwenyezi Mungu akawe nanyi. Lakini kataka kujua ufaulu wa watoto wetu form 1 mpaka form 4 kwa matokeo ya muhula wa mwezi wa 6, lakini nataka nipate tu wa kwanza mpaka wa tatu ili na mimi.
Langu ni mwinjilisti Steven John Marwa wa Mangucha,
Makofi na vigelegele.
ili tuweze kuona matukio mbalimbali Na pamoja na sherehe hii inayowaonyesha kwamba wanaelekea kuhitimisha masomo yao. Wapendwa, tumesikia vijana wakiwa wanatoa nasaha zao kwa njia ya ngonjera, kwa njia ya nyimbo, mambo ambayo ni ya muhimu sana. Tunawaombeni sana kwamba baada ya muda mrefu mmekaa shuleni, lakini muda mfupi mtakuwa uraiani, mahali ambapo utakuwa na uhuru mkubwa kuliko huu ambao ulikuwa nao hapa shuleni. Kuna mitego ya namna mbalimbali, vijana wangu, kwamba huko nje kuna mbwa mwitu, kuna mbweha, kuna simba, kuna fisi ambao wako tayari kuzunguka zunguka na kuwinda mawindo. Kwa hiyo ninyi, kama ambavyo vijana wetu wametoa nasaha kwenu, jilindeni na mitego yote na maovu yote ya duniani huko, kwa sababu bila kufanya hivyo mnaweza kujikuta njozi zenu za maisha ya mbeleni, malengo yenu ya masomo ya baadaye hamtayafikisha. Kwa hiyo tunawasihi sana vijana wetu, hayo mliyoyasoma kwa kipindi chote na sasa hivi punde mtakuwa mkiingia katika mitihani. Sherehe hii isiwafanye kubweteka na kufikiri kwamba mmemaliza shule au mmeshinda mitihani. Jisomeeni sana, tumia muda mrefu kusoma ili mitihani inapokuja basi mfanye vizuri. Tunawategemea vijana hawa, kama mlivyopendeza basi mpendeze hivyo hivyo katika kitabu na katika mitihani hiyo. Tutashukuru sana kuona matokeo ya shule yetu yatakavyokuwa mazuri, yenye kutia moyo kwa vijana wengine walio mbali kuitafuta Nyanungu iko wapi ili waweze kuja. Kwa hiyo jiheshimuni vijana, mkamate sana Mungu, ndiye muwezo wa yote, ndiye anaweza kawatengenezea speed governor katika nyendo zenu za ujana. Maana bila Mungu ujana wenu sasa hapo mlipofikia damu zinawaka. Kwa hiyo mnaweza mkajikuta wengi mna mimba, lakini wengine mnafukuzwa kwa sababu mmewatia watoto wa wengine mimba. Jitahidi sana mfikie mitihani, na tunawategemea ninyi kwamba wote kama mlivyopendeza mtasonga mbele katika masomo ya juu. Mungu wetu awabariki, na ndilo hitaji letu.
Na wasalimu wote katika jina la Yesu. Asante na mshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo, siku ya kipekee sana. Tunashukuru kwa ajili ya watoto wetu jinsi Mungu alivyowalinda. Miaka 4 kusoma kutoka huku kuvuka Tindiga kwenda Masanga Masurula sio mchezo, ni Mungu kawafanikisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Asante kwa ajili ya mgeni rasmi aliyeitikia wito wa watoto wetu kuja kwenye sherehe hii. Asante kwa ajili ya wazazi pia. Tunawapa watoto wetu usia wanapoenda huko. Duniani kuna changamoto, duniani kuna shida, duniani kuna milima na mabonde. Hivyo yahitaji moyo mnapoenda huko, sio kwamba muiache elimu mbali, muendelee kujikumbusha katika vitabu vyenu. Amina. Bwana Yesu awabariki sana.
Asante, makofi na vigelegele kwa mama.
Kwa majina yangu ninaitwa Margaret Paulo Mtiro. Amen.